Wanatoa wito kwa jamii na Wizara ya Elimu kuwajibika na kurahisisha upatikanaji wa vifaa vyao maalum vya masomo. Wanafunzi hao wanadai kwamba kwa muda mrefu jamii imewatelekeza, hivyo kulemaza juhudi zao za kupata elimu bila kugharamika, ilhali kikatiba kila mtoto ana haki ya kimsingi kupata elimu nafuu, awe mlemavu ama asiwe. Ombi hili limetolewa na mmoja wa wanafunzi hao wenye ulemavu wa macho katika hafla ya uhamasishaji kwa walimu, waajiri, washikadau wa elimu na walezi wa wanafunzi walemavu mjini Nyahururu.
Wakizungumza mjini Nyahururu katika kongamano lililoandaliwa na wadau mbalimbali wa sekta ya elimu
National Council wako na program.
kwa kushirikiana na shirika la kijamii la Latch Kenya lenye lengo la kuangalia na kujadili fursa zilizopo kwa walemavu, shughuli za ujasiriamali pamoja na kujadili namna kukabiliana na changamoto zinazowakabili. Ilibainika kuwa walemavu wengi bado wanakabiliwa na ugumu wa kupata masomo bora.
We cannot use pen and paper, so we need a laptop that has a screen reader.
Susan Akuya, mwanafunzi mwenye ulemavu wa macho, anasema imekuwa vigumu kwao kupata vifaa vya kuwasaidia katika masomo, wengi wao wakilazimika kusafiri mwendo mrefu na kugharimika maradufu ili kukimu mahitaji yao spesheli shuleni.
I think we should access them even in our counties, like the procedures of accessing them. The way I said earlier that they take long to respond when you apply the devices. What if they could just make them available within our counties instead of all those decisions being decided there in Nairobi?
Akuya anaendelea kusema kuwa jitihada za serikali hazijafua dafu na anaomba Wizara ya Elimu kuhakikisha kuwa shule zote za msingi zina vifaa vyote maalum vya walemavu tofauti na pia miundombinu ya shule hizo ziwe rahisi kwa walemavu kutumia.
Sasa Susan Akuya ni mtoto yangu.
Katika hafla hii, Mercy Marete, afisa anayeshughulikia haki za walemavu katika ngazi ya kaunti, alielekeza kidole cha lawama kwa wazazi akisema kuwa japo serikali inajitahidi kuboresha sekta hiyo, vikwazo vingi husababishwa na wazazi kutowajibika, hususan katika kuhakiki data za wana wao wakati wa usajili.
It has been a bit tricky because find that we have some ghost schools which the government is really wants to crack down, and some learners, there's exaggerations from the end of institutions about the population of the learners.
Most of the learners are lacking capitation due to lack of proper documentation, whereby the document attached on EMIS portal, they are not valid or they have been manipulated in a way that they cannot be recognized by the system.
Hata hivyo, amewahakikishia wazazi kuwa maslahi ya wanafunzi wao walemavu yanafanywa kipaumbele licha ya msasa unaoendelea nchini kubaini ulaghai katika baadhi ya shule, hivyo kuchelewesha ugavi wa fedha shuleni. Na kwa upande wake, shirika la Latch Kenya limetoa wito kwa jamii kuwapa fursa sawa masomoni na katika ajira kwa kusema kuwa licha ya maumbile yao tofauti, wana uwezo wa kufanya kazi kama watu wengine iwapo watapewa nafasi.
One of the priorities we urge the government to support them is through education, yeah, through the basic one and also through apprenticeships.
Nikiripotia TV47 kutoka mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia, jina langu Laban Muhinda.
Nam, shukran sana Laban Muhinda kwa taarifa hiyo.